Ni zamu yetu leo wana Kidodi kupokea ujio wa mheshimiwa mgombea ubunge kupitia tiketi ya CCM Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, ambapo leo amekuja katika kata Kidodi kuongea na wana Kidodi maneno mazito sana kiasi kwamba
Wembe viti safi.
yaliwapa faraja wananchi wa Kidodi,
Sana, nashukuru sana. Basi naomba nichukue nafasi hii kumnyanyua diwani wetu mteule wa kata ya Kidodi, ndugu yangu Nasoro Udulele.
ambapo naye mheshimiwa mgombea udiwani kupitia tiketi ya CCM aliongea mazito sana na kuwafanya wana Kidodi wawe na faraja kubwa na waende kutiki 29 Oktoba.
Karibu.
Ni live kupitia Mkana Online TV.
Nasoro Udulele oye! Nani kama Udulele? Nani kama Udulele? Kidodi oye! Kidodi safi! Nashukuru sana. Nasimama hapa kumwombea kura za kishindo Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nisimame kumwombea kura za kishindo ndugu yangu Nasoro Juma Udulele. Nyinyi Nasoro Udulele si mgeni kwenu, ni kijana wenu, ameshashika nyadhifa mbalimbali katika kata yenu ya Kidodi, lakini katika wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo si mgeni wa uongozi, na anarudi akiwa na uzoefu wa uongozi, lakini pia mtu ambaye mnamfahamu na yeye anawafahamu. Kwa hiyo mimi kama mbunge nachoweza kuahidi ni ushirikiano kwake, ili tuendelee pale tulipoishia na Mheshimiwa Kaidi. Naomba nipe nafasi hii kuzungumza na wananchi wake, alafu nitamalizia. Karibu sana.
Kidodi oye! Londo hajasikia, nataka Kidodi itike. Kidodi oye! DJ ongeza panchi, DJ ongeza panchi. Kidodi oye! Mama Samia oye! Londo oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti wa CCM wa kata, Mheshimiwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Mikumi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu sana wananchi wa kata ya Kidodi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgombea, nichukue fursa hii kwanza kukushukuru wewe kuweza kuhudhuria katika kampeni yako hii ya leo. Watu waliongea sana maneno wakisema kwamba mbona mbunge hatumuoni? Nikaambia mbunge ndio mimi, kwa sababu uwepo wangu kama diwani, mimi katika nafasi yangu namwakilisha mheshimiwa mbunge, na ndio maana katika viwanja hivi mheshimiwa, nilisimama nikazungumza na wanakidodi na kuomba ridhaa ya nafasi ya kura tatu. Kura ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan, na kura ya pili ya ndugu yangu Dennis Lazaro Londo, na kura ya tatu nilijiombea mimi mwenyewe. Uongo uongo? Kwa hiyo ndani ya CCM mbunge asipokuwepo, nafasi ya mbunge inafanya kazi na nani? Na diwani. Ndugu yangu mgombea wa bunge katika jimbo hili unaendeleza miaka 5 tena. Tulianza Lumango kwenye kitongoji cha Mzombe, tulizungumza katika kata yangu ya Kidodi. Ukianza Lumango tulizungumza changamoto kubwa ya maji, tumefanikiwa katika sekta ya elimu. Tukija kwenye kijiji chetu cha Msowero, mheshimiwa mbunge, mafanikio yapo, lakini kuna changamoto zake. Changamoto tuliyokuwa nayo ni kwa sababu ya maendeleo yanayokuja ndani ya ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo imetamka ndani ya miaka 5 tunajenga reli. Reli hii itakayokuja kujenga mheshimiwa katika kijiji cha Msowero inaenda kuleta madhara katika sekta ya elimu.
CCM oye!
CCM oye! Reli hii ambayo tunakuja kujenga katika miaka 5 inakuja kuleta madhara katika sekta ya elimu.
Udulele oye!
Shule yetu ya msingi ya Msowero iko ndani ya eneo la reli na eneo la barabara. Kwa hiyo maendeleo yatakayokuja ya ujenzi wa reli itakwenda kuathiri shule yetu ya msingi. Hivyo mheshimiwa mbunge, ndani ya miaka 5 tuna changamoto ya kujenga shule mpya katika kijiji cha Msowero. Lakini mheshimiwa mbunge, kijiji cha Msowero kina kitongoji cha Cheu, kitongoji ambacho kiko mbali sana, zaidi ya kilomita 15.
CCM oye! Jamani, Changamanoti kuna shida gani hapa? Kuanzia asubuhi niko hapa naongea na maiti.
CCM oye!
Diwani hoye! Diwani Udulele hoye! Mbona mimi Naongea vizuri, shida nini? Kama mheshimiwa, tuendelee hapo, twende studio.
CCM oye! Katika kijiji cha Mswelo, Mheshimiwa mbunge, umefanya mambo mengi, lakini moja ya changamoto nyingine ni kitongoji chetu cha Cheu. Kitongoji cha Cheu ni miongoni mwa vitongoji vitano vilivyokuwa katika kijiji cha Mswelo. Wananchi wanakaa umbali wa kilomita 12 ambao kwenda na kurudi kila siku. Tuna watoto wadogo zaidi ya kuanzia umri wa chekechea mpaka darasa la kwanza wanatembea katika kipindi cha mvua, hawana darasa la awali. Mheshimiwa mbunge, kupitia ofisi yako ya mbunge na fedha ya mbunge umetenga shilingi 800,000 awamu iliyopita, lakini fedha zile umezipeleka pale Mswelo hazijafanya kazi. Kwa hiyo kutokana na hilo tunataka tuende tukasimamia zile fedha ziweze kumalizia darasa moja lilokuwepo, lakini haitoshi, tunahitaji madarasa mawili ili watoto wa chekechea na darasa la kwanza wasome kule, at least washuke chini wakiwa na umri mkubwa kuanzia darasa la pili. CCM oye! Lakini katika kijiji cha Mswelo, mheshimiwa, ilani imetekelezeka katika sekta ya maji kwenye kata yako ya Kidodi. Maji ilani imetekelezeka, maji yapo, na Mama Samia Suluhu Hassan amewashusha wanawake ndoo katika mita 100. Hakuna mwanamke aliyechota maji mita 100 katika kata yako ya Kidodi, hususan maeneo haya. Ila kuna changamoto mheshimiwa, ukianzia kijiji cha Mswelo maji hayafiki katika maeneo ya kuanzia kwa Kidinino kwenda mpaka Ikolo ya Kisokopela. Moja ya changamoto ni mradi wetu wa maji kuwa ambavyo hauwezi kufikisha maji katika kiwango.
CCM oye! Kidodi safi!
CCM oye!
Jamani, hebu kidogo tukae basi hapa.
CCM oye! CCM oye!
Mbona mimi kuanzia hebu hapa. Hebu tulia hapo kwa hiyo haki mheshimiwa hapo, twende. Twende mheshimiwa, twende. Twende.
CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ilani imetekelezeka. Mradi mkubwa wa maji umeendelea kufanya kazi, lakini changamoto katika kijiji cha Mswelo ni hiyo maji ambapo hayawezi kufika. Lakini pia ukichukua ujumla wake katika kata ya Kidodi, maji yapo mheshimiwa, maji yanatoka, lakini yana changamoto mbili. Ya kwanza, utaratibu ambao tumetumia kufunga mita ambazo ni nzuri kwa sababu zinaleta mapato ya uhakika ya serikali. Ufungaji wa mita unarahisisha serikali kuweza kukusanya mapato yake. Tunatambua na tunahitaji ufungaji wa mita uendelee kuwepo ili serikali iendelee kukusanya mapato. Changamoto iliyokuwepo mheshimiwa, mradi ule kipindi cha mvua maji yanakuja ni machafu na amefungwa kwenye mita. Kwa hiyo mwananchi analazimika afungue mita, atoe maji machafu, mita inasoma, lakini anapaswa kulipa mita fedha, lakini maji hajatumia. Kwa hiyo mheshimiwa, hii changamoto tuna uhakika chini ya uongozi wako ukiwa mheshimiwa mbunge, ukiwa mheshimiwa mbunge wamekuchagua na mimi ni wali wangu kuchagua, nina uhakika wewe ni mtaalamu wa matatizo ya maji.
Mheshimiwa geukia kidogo huko. Geukia huko mheshimiwa.
Changamoto hii inakwenda kuisha. Lakini eneo la pili, mheshimiwa mbunge, ambalo wananchi hawa kata ya Kidodi wanalizungumzia na wangependa nilisemee kama mwakilishi wao ambao watachagua tarehe 29, ni kwamba ni pamoja na gharama kubwa ya uniti ya maji shilingi 800, kwa sababu maji haya yako mserereko. Kwa sababu hiyo wanasema mradi huu wao wenyewe pia waliuchangia kujenga. Wanaomba mheshimiwa, katika miaka yetu hii mitano twende tukawaombee gharama hii ya mita ya gharama ya uniti moja shilingi 800 ya maji iweze kushuka, kwa sababu wananchi wetu wengi hawana uwezo wa kuafodi gharama hizo za mita. Ninaamini mheshimiwa mbunge, wewe ni mpambanaji. Kama uliweza kuzuia EFD mashine zisitumike katika wakulima wa mua ukaweza, na hakika hili jambo hatulishindi kushirikiana mimi na wewe. Tarehe 29 mchagueni Dennis Lazaro Londo, mchagueni Mama Samia, mchagueni Nasoro Juma Udulele ili tukashughulikie tatizo hilo la kero za maji katika kata yetu ya Kidodi. Mheshimiwa mbunge, na kuhakikishia kura zimejaa Kidodi. Achana na maneno ya watu unayoyasikia. Haya maneno ni ya watu ambao wameshindwa kuendeleza makundi ya kutugombanisha. Wako watu wanaosema Udulele hatafanya kazi na mbunge. Mmemsikia, mmemsikia. Mmemsikia, mmemsikia. Wako watu wanaodanganya kwa kusema akiingia diwani ya ACT watafanya nao kazi wao, kwamba leo nitafanya kazi na diwani, halipo. Na wako watu wanasema Udulele hawezi kufanya kazi na mbunge yuko madarakani. Nataka niwaambie CCM ina mapiga matatu. Bila Dennis Lazaro Londo, kero ya maji haiwezi kutatuka kwenye kata ya Kidodi. Bila Dennis Lazaro Londo, Mswela hamwezi kupata shule. Bila Dennis Lazaro Londo hatuwezi kwenda kuchakata mchakato wa kushusha gharama za bili ya maji. Nichagulieni Londo ndugu zangu, ili twende tukafanya kazi. Mheshimiwa, katika sekta ya umeme, katika kata yako umefanikiwa, vijiji vyote vina umeme na katika vitongoji vyote kasoro kitongoji kimoja tu, kitongoji cha Cheu peke yake ndio hakina umeme. Nilikwenda nikaomba kula kwa niaba yao, nikawaambia tutaanza na sekta ya elimu, hii ya umeme itafuata. Nikuachia Mheshimiwa Londo, jambo la mwisho ambalo naweza kulisema kwako ni sekta ya vijana ya michezo. Vijana wameniambia kwamba wanahitaji michezo, na ukisoma ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025-30 kwenye mkoa wa Morogoro tunatakiwa tuwe na timu 160.
Ninaomba Mheshimiwa Londo, hapa Kidodi pana historia ya timu za mpira za daraja la pili zilishafika. Ninaomba kwa kushirikiana na wewe tukanyanyua vipaji vya michezo na kuanzisha ligi za michezo kwa vijana, ili kwamba tuweze kuwapata vijana wenye vipaji na tuwasaidie vijana ili kwa ajili ya kusonga mbele, kwa sababu mipira, michezo ni burudani, michezo ni ajira, michezo ni fursa. Ninaamini kupitia kwako Mheshimiwa Londo tutaenda kunyanyua vipaji vya michezo ya mpira katika kata ya Kidodi. Na katika timu zilizotajwa zile timu 160, nina imani timu moja itakuwa imetoka kwenye kata ya Kidodi, kwa sababu tuna wachezaji wazuri tayari. Mheshimiwa, wako kwenye daraja la pili, daraja la kwanza, wanatoka hapa kupitia akademi zetu ambazo tunazo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Londo, pia nikuhakikishie nina uwezo wa kuyakabili, hakuna haja ya kupa mzigo yote, ila tukimchagua tarehe 29 Lazaro Dennis Lazaro Londo, Mama Samia Suluhu Hassan, mimi kijana wenu Nasoro Juma Udulele, mtanituma nitaenda kukaa na kakaangu Dennis Lazaro Londo kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mnaonituma yatakuja kutekelezeka. Tunajua changamoto ya shule ya msingi Tundu, madarasa hayatoshi, tunajua. Lakini mwisho kabisa, mheshimiwa, wananchi wa kata Kidodi wanasema historia ya Kidodi ni Chifu Ngwila, mheshimiwa. Na historia ya Chifu Ngwila wakati anaondoka, uchifu unaondoka katika historia ya kata ya nchi yetu, wewe unajua ni kwamba machifu wote waliulizwa kitu gani mnataka, baba taifa aliuliza ni kitu gani machifu tuwafanyie. Mzee wetu Chifu Ngwila alisema sitaki chochote, nataka nijengewe hospitali ya kituo cha afya Kidodi. Mheshimiwa mbunge, hospitali ile ina historia kubwa ya Chifu Ngwila. Kaburi la mtoto wa Chifu Ngwila liko pale Kidodi kwenye kituo cha afya mpaka leo lipo. Tuna nafasi ya kuweka sekta ya utalii ya kukumbuka machifu wetu katika historia ya kutafuta uhuru wa nchi yetu. Tuna historia ya kuwakumbuka kupitia maeneo mbalimbali. Kama leo mkoa anakumbuka kwa fuvu lake, kaburi lake, kwa nini usimkumbuke Chifu Ngwila kupitia kaburi la mtoto wake ambaye ndio kituo cha afya? Lakini leo kituo chetu cha afya kimehama, kiko kwenye kata ya Kidodi, kata ya Ruaha, badala ya kuwa kwenye kata ya Kidodi. Wananchi wa Kidodi wanasema hawako tayari kujenga kituo cha afya kingine, bali wanataka kituo chao cha afya cha Kidodi cha asili kirudi kwenye mpaka wao. Haya ndio maombi ya wana Kidodi. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kunisikiliza, kwa kunipa nafasi hii. Nikuhakikishie kaka yangu, wana Kidodi mnihakikishie haya kaka Londo anaenda kutekeleza. Nataka sauti ya kutosha kutoka kwenu. Tarehe 29 nikikaa huku pamoja na ninyi, tunampa kura Londo hatumpi? Tunampa kura Londo hatumpi? Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana, yako mengi ya kuzungumza, lakini najua muda hautoshi, nafasi ni ya kwako. Nina hakika unakwenda kulishughulikia yote ambayo nimeyasema kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kidodi. Yako mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo haya yanatosha.
Maliza muda wake, ambaye mafanikio haya ambayo yanazungumzwa hatuwezi kumtenga. Yeye alishirikiana na mimi kwa miaka 5, Mheshimiwa Kaidi, kufanya kazi kwa upendo na mshikamano, kuona kwamba tunaenda kuwa majibu ya changamoto za wananchi wa kata ya Kidodi. Nachoweza kuahidi wananchi wa Kidodi, nitaendelea na Mheshimiwa Udulele pale tulipoishia na Mheshimiwa Kaidi kwa kasi mpya, ari mpya na nguvu mpya. Tunachoomba kwenu ni ushirikiano. Tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu hatima ya Kidodi ipo kwenye mikono yetu. Ndugu zangu, pamoja na yote ambayo yamezungumzwa, ambayo nimeyapokea, yapo ndani ya ilani mengine na mengine yako nje ya ilani, lakini maana ya kuwa wawakilishi wa watu ni kusimamia utekelezaji na kupata majibu ya changamoto za wananchi, iwe ndani ya ilani ama nje ya ilani. Hatuwezi kusema kwamba kwa kuwa haliko ndani ya ilani basi hatuwezi kulitekeleza, kwa sababu kazi ya kiongozi ni kutafuta majibu ya changamoto. Na katika muktadha huo yamezungumzwa mambo ya maji hapa, kitongoji iko cha Cheu ambacho hakina umeme, kuna swala la shule huko. Yote haya tutayafanya baada ya tarehe 29. Tunachoomba kutoka kwetu, lakini pia nafahamu uchakavu wa shule yetu hapa, shule ya msingi. Kwa hiyo tutasimamia ukarabati, lakini uongezaji wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya watoto. Nyinyi ni mashahidi, mnajua tulikotoka, tulipo na kule tunakotaka kwenda.
Yamezungumzwa kwa mapana yake kuhusiana na yale ambayo tumeyafanya, lakini kwa uchache, mnakumbuka 2020 changamoto ya kuunguziana mashamba ya miwa na hatima ya soko la miwa na uwezo wa kiwanda cha Illovo kununua miwa ya wakulima. Tuliwaahidi kwamba tupeni dhamana, tutaenda kufanya kazi. Na wale ambao walikuwa wanafuatilia vipindi vya Bunge, mnaweza kukumbuka siku ile ya kihistoria wakati nilipokuwa nalumbana na serikali kuhusiana na hatima ya zao la miwa kwenye bonde la Mto Ruembe, nikijenga hoja kwamba Illovo imepoteza uwezo wa kununua miwa ya wakulima na kiwanda hakina uwezo wa kuchakata miwa ya wakulima. Nilijenga hoja kwa kuwa serikali ni sehemu ya mbia, basi turuhusiwe kutafuta wawekezaji wengine wenye uwezo. Majibu ya serikali ambayo yalimuinua spika kwenye kiti, marehemu Ndugai alale pema peponi, yalikuwa walishazungumza na SIDO kuweka viwanda vidogo vya kuchakata miwa kutengeneza sukari. Mzee Ndugai alisimama kwenye kiti chake akasema, Mheshimiwa Waziri na serikali hamumuelewi Mheshimiwa Londo. Mimi Ndugai nilienda kutafuta kura zake kama mjumbe wa kamati kuu. Wingi wa miwa ile huwezi kuzungumzia suluhu yake, utaipata kwenye viwanda vidogo vya SIDO. Akasema serikali ijipange ilipe majibu. Kama waziri hana jibu pale, waende wakajipange, watoe majibu ambayo yataenda kuwa suluhu na changamoto ya zao la miwa hapa kwenye bonde la Mto Ruembe. Naomba nizungumze jambo moja. Hivi ninavyozungumza, tunaelekea hatua za mwisho za ukamilishaji wa kiwanda cha K4. Ukamilishaji ule unaenda kuwa jibu la changamoto ya soko la miwa kwa wakulima wetu wote. Pamoja na hayo, changamoto nyingine ilikuwa ni daraja la Mto Ruembe kwa wakazi wa Kidodi ambao wanalima upande wa pili kule bonde la Mto Ruembe. Ujenzi wa daraja lile sio tu umetuhakikishia urahisi wa usafiri, lakini umetupunguzia gharama maradufu za kusafirisha pembejeo, bidhaa na huduma. Yote haya ni katika utekelezaji wa zile ahadi ambazo tuliwapa. Ujenzi wa barabara ya kwenda Vidunda ni sehemu ya mafanikio yetu kwa kata ya Kidodi, na hasa kwa kuwa Kidodi inategemea sana mazao ya mboga mboga kutoka Vidunda. Kwa hiyo yote haya tumeyafanya kwa nia njema kuona kwamba tunakuwa sehemu ya majibu ya changamoto za wananchi wa Kidodi. Swala la mradi mkubwa wa maji wa Kidodi, Ruaha na Kitete Msimbazi, bado kuna changamoto naambiwa, lakini ni jukumu langu mimi na diwani wenu kuona kwamba tunaenda kutafuta suluhu ya kudumu ya changamoto hizo. Lakini nachoweza kusema tumefanikiwa na imeshatangazwa kwenye gazeti la serikali. Kile ambacho tumekipigania kwa miaka 5 tumekipata, nacho si kingine, tunaenda kuwa na mamlaka mpya ya maji Mikumi. Hatutakuwa na MORUWASA, hatutakuwa na RUWASA, tutakuwa na mamlaka ya maji Mikumi. Na mnaamini uwepo wa mamlaka hiyo unaenda kutatua kero zetu na shida zetu, kwa kuwa mamlaka hiyo inawajibika moja kwa moja kwa wananchi wa Mikumi. Changamoto ya MORUWASA, mkurugenzi wake alikuwa anaishi Morogoro, alikuwa anahudumia maji Morogoro, Dumila, Kilosa na Mikumi. Kwa hiyo mnaweza kuona hata zile jumuiya zetu za maji ambazo zilikuwa chini ya RUWASA zilikuwa ni shida kwenye usimamizi wake. Naamini ujenzi wa mamlaka mpya ya maji Mikumi inaenda kuwa suluhu ya changamoto zetu za maji. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa, lakini ninachoweza kuahidi ni kwamba Tutaendelea kujiimarisha na kuimarisha miundombinu ya elimu kama nilivyosema. Afya, kuna jambo ambalo diwani amelizungumza kwamba wananchi hao wanataka kituo chao cha afya, lakini hilo ni swala la mipaka, na swala la mipaka linaanzia kwenye mkutano wa kijiji, baraza la maendeleo la kata, baraza la madiwani, mapendekezo yanaenda mpaka kwa mwenye mamlaka ya kutangaza mipaka ambaye ni Mheshimiwa Rais. Hapo vipi? Si aliko ndani ya uwezo wetu, kwa sababu kituo kile ambacho kinaitwa cha afya Kidodi kiko upande wa Ruaha na mpaka unatangazwa kwenye gazeti la serikali, maana yake hiyo ni sheria, na mtu ambaye anatengua mipaka hiyo ni rais peke yake, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mchakato wake ni lazima uanzie chini ili ufike huko utakapofika. Lakini hoja zilizotolewa ni nzito na mimi naziunga mkono, kwa sababu huyo anaitwa Chifu Ngwila ni mjomba wake na bibi yangu mzaa mama kabisa. Babu hapo vipi? Na huyu hapa, na huyu pia ni mjukuu wa mtoto wa Ngwila. Huyu ni mjomba wake Ngwila kabisa. Huyu na bibi yangu mimi, mama mkubwa na mdogo kabisa. Nimpe maike.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Ngoja nipe mheshimiwa. Hii hapa nampa hii hapa. Ngwila oye!
CCM oye! Dennis oye! Asanteni. Mimi naitwa Mkwanembo kutoka Vidunda. Huyo Chifu Ngwila ni mjomba wangu. Asanteni. Mnaamka Magoya Magumba kule mkulu wenu Malumbo Malumbo.
Sasa huyu ni mpwa wa Chifu Ngwila. Huyu na bibi yangu mimi, mama zao mkubwa na mdogo kabisa. Sasa kuna bibi mmoja anakuja hapa anasema kwamba Londo hatoki jimbo la Mikumi na wala sio Mvidunda, hana damu ya Kividunda. Yeye kaletwa na shemeji yake kutoka huko alikotoka kutafuta maisha, na sasa hivi amepewa ajira, akisimama jukwani kumtukana Londo anapewa 30,000. Na alikuja hapa, hotuba yake tangu mwanzo mpaka mwisho, Londo, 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 Londo. Hana sera, hana mipango. Mama Baraka oye! Sasa huyu bwana kwa sababu hana maandalizi, hajaandaliwa wala yeye mwenyewe hajajiandaa, amekutana na ajira katika mihangaiko, na ajira yake yeye analipwa 30,000 kwa siku, na kazi yake kubwa ni kumtukana Londo tangu asubuhi mpaka jioni. Na ndio maana yeye anakwambia diwani Udulele yeye hana tatizo naye, rais hana tatizo naye, yeye ana tatizo la Londo. Sasa wewe mtoto wa kiume una tatizo na mtoto wa kiume mwenzio, unamtafutia nini?
Mkulu, longa mkulu, longa mkulu, longa mkulu.
Tena hana haya, hana aibu, anasema mimi tatizo langu Londo tu. Sasa Londo na wewe mnakutana wapi? Yaani wapi mnakutana? Alafu hilo tatizo msingi wake ni nini? Alafu hilo tatizo limetokea wapi? Mmegombania nini? Asichoelewa ni kwamba hiyo michezo sisi wengine huku watu wa bara hatuijui. Aende akachezea huko huko. Mtoto wa kiume anasema Londo hana makazi Mikumi, analala hoteli. Wewe mtoto wa kiume unatafuta nini mpaka ujue Londo atakaa hotelini?
Longa mkulu, longa mkulu.
Hivi mimi na akili zangu, baba wa watoto watatu, nawezaje kujua mwanaume mwenzangu analala wapi?
Alafu nikijua kwamba analala wapi, then inakuwa nini? Nikijua analala wapi, inaweza kuleta maji Tundu, inaweza kukarabati vyoo vya shule yetu, inaweza kutatua shida zetu za miwa. Yaani mtu mzima, bahati mbaya maelekezo aliyopewa hajapewa maelekezo yote, maskini ya Mungu. Na kwa kuwa hajui kujiongeza, yeye anachokifikiria akishuka tu akachukua 30,000. Kwa hiyo matokeo yake anapuyanga hana hoja, na ndio maana anahoji, anasema Londo sio Mvidunda. Sawa, sio Mvidunda, lakini kwani uvidunda wangu unaweza kukuletea barabara? Ni ubunge ambao wenye nia ya utumishi ndio unaweza kutatua kero ya barabara. Ni ubunge ambao umebeba nia ya kuwatumikia wananchi ndio ambao unaenda kujibu kero zenu za soko la miwa. Ni ubunge ambao umebeba utumishi ndio ambao unaweza kutibu changamoto ambazo tunazo. Lakini ukikuta mtu anazungumzia Londo Mvidunda ama sio Mvidunda, maana yake hana mipango wala sera. Lakini kwa binadamu ambaye ana akili timamu hawezi kujadili rangi ya paka kama ni wa kijivu ama mweusi. La msingi anakamata panya. Ukikuta watu wazima wanajadiliana yupi mzuri, mweusi, paka mweusi, mweupe au kijivu, maana yake mchawi paka mtu paka katumwa. Mchawi paka. Sasa hata yule ametumwa tu kwa sababu 30,000 akishuka kutoka kuzungumza. Kwa hiyo mimi nawaambia kitu kimoja, lengo lao hawa mbilikimo ni kututoa kwenye ajenda yetu. Hawajui tulikotokea, hawajui tulipo, hawajui tunakotaka kwenda. Na ndio maana leo anaweza kufikiri, yaani kuitwa tu mgombea ubunge kwake hiyo ni kiki. Yaani hiyo ni sawasawa na Oscar kupandishwa cheo kuwa mama mwenye nyumba msaidizi. Yaani hiyo sawasawa na Oscar kapandishwa kuwa nani? Hapo vipi? Hapo vipi? Hawafanyi kwa bahati mbaya wanayofanya. Lengo lao ni kututoa kwenye reli. Lakini kwa bahati mbaya hapa mbuzi kafia kwa muuza supu. Hawatutoi kwenye reli kwa sababu hatuna mahali pengine pa kwenda. Tuna ajenda ya kudumu na yenyewe ni kuleta maendeleo kwa watu wetu. Na ndiyo maana tumepata fedha za kutosha za kufufua reli yetu ya kutoka Kilosa kwenda Kidatu. Reli hiyo tunaenda kuibadilisha, inaenda kuungana na Tazara. Maana yake unaweza kutoka Kilosa mpaka Mlimba mpaka Mbeya mpaka Zambia. Tunafanya haya kwa sababu ya kutatua kero na shida zetu. Ndugu zangu, kuna suala la barabara yetu ya kutoka Mikumi kwenda Kidatu kwenda Ruaha. Tumefanikiwa kuwarudisha kwenye mazungumzo Umoja wa Jumuiya ya Ulaya. Tunaendelea na mazungumzo nao. Yakitimia, maana yake tunaenda kuifumua barabara yetu na madaraja inaenda kuwa sawa sawa na ile barabara ya kutoka Kidatu kwenda Ifakara. Ingawa hiyo haimo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunaendelea na mazungumzo kuona kwamba tunaenda kufanikisha hilo. Lakini lingine la muhimu, najua mama zangu na baba zangu ambao mnafanya biashara kwenye soko ambalo limechoka, haimo kwenye ilani, lakini naomba niwahakikishie kwamba tunaenda kupambana kutafuta fedha za ujenzi wa soko hapa Kidodi. Lakini hatuwezi kupata haya yote kama tusipopiga kura tarehe 29 Oktoba. Kura za kutosha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kura za kutosha kwa Dennis Lazaro Londo, na kura za kutosha kwa ndugu yangu Nasoro Juma Udule. Hapo vipi? Nawapenda sana wananchi wa Kidodi na nawashukuru sana.